Inaashiria kwamba mwisho wa shughuli za kijeshi, kwa maana shughuli ya leo, shughuli za kijeshi zimemalizika.
Zimeishia hapo.
Naam, na baada ya vikosi hivi kuondoka, brass band ya jeshi la wananchi pia itatoka uwanjani na itapisha sasa shughuli za kawaida za ngoma.
Na hapa zinakuja ngoma za asili sasa ambazo zitakuwa hizo hapo. Kutakuwa na wimbo maalum na baadaye kutakuwa na burudani ya muziki wa kizazi kipya pia watakuwepo hapa, na wao ndio watakuwa wanamalizia, kwa sababu baada ya hapo itakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuondoka hapa uwanjani, na baada yake kwa mujibu wa ratiba
Ni kwa mujibu wa ratiba hii, lakini nimeona kile kidude kile kizimba kile cha rais. Kwa hivyo inawezekana tukapata hotuba na ni busara tu ya siku hizi kwamba
cha kuhutubia. Ngoja tusubiri tuone kama itakuwa, maana yake hakuna uhakika sana kwa sababu haikuwekwa kwenye ratiba, lakini pia tunaona kile eneo maalum, podium ile ya kuzungumzia nayo imewekwa, ipo.
Lakini ni busara tu kwamba mara nyingi rais anamaliza muda wake hutumia nafasi hii kuwaaga wananchi, na rais anaingia madarakani anatumia muda huu kutoa hotuba yake ya kwanza. Kwa maana ya maeneo mengine tumeona hivyo, hata wakati Rais Kikwete anaingia madarakani ilikuwa hivyo, alitoa hotuba yake ya kwanza kwa taifa kama rais, wanasema inauguration speech au hotuba ya kuapishwa ya uzinduzi rasmi wa shughuli wa kazi yako urais. Kwa hivyo angetoa na muongozo na mwelekeo nini anadhamiria kufanya. Lakini kilichopo mbele yake sasa, baada ya yeye kuwepo na makamu wa rais kuwepo, waziri mkuu. Waziri mkuu ni process inayofuata baada ya bunge kuitishwa na wabunge kuapa.
Kwanza itakuwa ni swala kwanza itakuwa ni mwanasheria mkuu
Spika. Mwanasheria mkuu yupo lakini
ambaye yupo, lakini lazima ateuliwe tena, anatajwa alafu na baada ya pale sasa aje aitishe bunge, na hapo ndipo panaposubiriwa kwa hamu sana, ili
ateuliwe tena. Kwenye kutafuta kinyang'anyiro cha spika wa bunge
kinyang'anyiro ambacho kimeanza tayari kuzusha hisia nyingi, kila mmoja akisubiri kujua nani atakuwa spika wa bunge la 11.
na baada ya kimuhemuhe hicho kumalizika, sasa waziri mkuu ni nani? Kihoro kinakuja tena pale. Ni shughuli ambazo zinapangana hapa katikati katika kuunda serikali ya awamu ya tano, ambazo kila mmoja bado ana shauku ya kujua, je, baraza la mawaziri litakuwaje? Waziri mkuu atakuwa nani?
Na ukizingatia mwenyewe aina ya mtu mwenyewe ambaye ameukwaa ama amepata urais, ni mtu ambaye hatabiriki mara nyingine, ni mtu mwenye misimamo na aina fulani ya mambo anavyotaka yawe, yale haraka haraka na ya maamuzi ya sio tena ya kuyumbayumba, usimamizi wa haraka.
Kwa ule utakuwa mwelekeo. Mchakato mchakato.
Amesema hataki kusikia habari za mchakato, wanaoleta mambo ya mchakato watachakatia mbele ya safari na atachakatana nao yeye mwenyewe. Kwa hivyo
Ulikuwa unajaribu kukumbusha ahadi ambazo amezitoa kwenye kampeni na amezirudia.
kuna mambo ametoa ahadi
Standard Gauge Railway ni ahadi ambayo amewaahidi wa Tanzania.
na ilishaanza kutengenezwa, lakini na utawala wa awamu ya nne wa Dr. Kikwete ambaye sasa ameondoka madarakani hivi leo, na imeanza kutengenezwa kwa kiasi kikubwa. Imesalia baadhi ya maeneo ambayo yakikamilika basi mambo yatakuwa sawa sawa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunapenda kutambua uwepo wa viongozi na wawakilishi mbalimbali waliofika kwa ajili ya shughuli hii.
Naam, msemaji anazungumza, acha tumsikilize kidogo tujue kinachoendelea. Naam, anatambulisha viongozi waliofika.
Tunaye Rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Robert Mugabe.
Amesimama Jongwe naambia nipo.
Tunaye Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Tunaye Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame. Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaye Mheshimiwa Rais Joseph Kabila. Kutoka Afrika ya Kusini tunaye Comrade Jacob Zuma. Kutoka Kenya tunaye Rais Uhuru Kenyatta akiwa amepatana na mkewe Mama Margaret Uhuru Kenyatta. Kutoka Zambia tunaye Rais wa Zambia Mheshimiwa Edgar Chagwa Lungu. Kutoka Msumbiji tunaye Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi akiwa amepatana na mkewe Mama Isaura Ferrao Nyusi. Kutoka Ethiopia tunaye Waziri Mkuu Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn.
China tunaye makamu mwenyekiti wa chama tawala cha wananchi wa China Mheshimiwa Zhang Ping. Kutoka Botswana ni makamu wa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Mokgweetsi Masisi. Kutoka Malawi ni makamu wa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Dr. Saulos Klaus Chilima akiwa amefuatana na mkewe Mama Mary Chilima. Kutoka Namibia tunaye naibu waziri mkuu anayehusika na masuala ya nchi za nje Mheshimiwa Netumbo Nandi-Ndaitwah. Kutoka Swaziland tunaye naibu waziri mkuu Mheshimiwa Paul Dlamini. Kutoka Burundi tuna spika wa bunge la nchi hiyo Mheshimiwa Pascal Nyabenda. Kutoka visiwa vya Komoro tunaye rais mstaafu Mheshimiwa Alhaji Ahmed Abdallah Mohamed Sambi akiwa amepatana na spika wa bunge la nchi hiyo Dr. Abdul Hussein. Kutoka Algeria tunaye waziri wa nchi anayehusika na mambo ya nje Mheshimiwa Ramtane Lamamra. Kutoka Sudani ya Kusini tunaye waziri anayehusika na mambo ya kigeni wa nchi hiyo Dr. Barnaba Marial Benjamin. Kutoka Nigeria tunaye balozi Bulus Lolo anayehusika na mambo ya kigeni ya nchi hiyo. Kutoka Madagascar tunaye waziri wa nchi anayehusika na miradi ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Rivo Rakotovao. Kutoka Angola tunaye waziri msaidizi anayehusika na masuala ya mambo ya nje João Baptista Kasumua. Kutoka Oman tunaye waziri anayehusika na masuala ya utalii katika ufalme wa nchi hiyo Mheshimiwa Ahmed bin Asir Al-Mshrif. Kutoka Falme ya nchi za Kiarabu tunaye waziri anayehusika na masuala ya jamii Mheshimiwa Mariam Mohamed Khalfan Al-Rumi. Kutoka Marekani tunaye balozi wa nchi hapa nchini Mheshimiwa Mark Childress. Kutoka Uingereza yupo balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Diana Melrose. Kutoka Ufaransa tunaye balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Malika Biraki. Kutoka Finland tunaye balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Pekka Huka. Kutoka Uholanzi tunaye balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Jacob Fredericks. Kutoka Ghana tunaye balozi wao anayewakilisha nchi yao kutoka Afrika ya Kusini Mheshimiwa Kwesi Awi. Kutoka Japan tunaye balozi wao hapa nchini Masaharu Yoshida. Kutoka Kuwait tunaye balozi wao anayehusika na masuala ya nchi Mheshimiwa Balozi Kasim Al-Najim. Kutoka Denmark ni balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Einar Hebergard Johnson. Kutoka Norway ni balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Hanne Maria Karstad. Kutoka Sweden ni balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Katarina Rangnitt. Kutoka visiwa vya Ushelisheli tunaye balozi wao hapa nchini Mheshimiwa Claude Morel. Kutoka Umoja wa Ulaya ni balozi wao mwakilishi hapa nchini Filberto Sobregon. Kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki tunaye katibu mkuu Mheshimiwa Richard Sezibera. Kutoka nchi za ukanda wa maziwa makuu tunaye katibu mkuu Profesa Ntumba Luaba. Kutoka nchi za SADC tunaye mama yetu katibu mkuu Stergomena Tax. Jumuiya ya Commonwealth wanawakilishwa na katibu mkuu, naibu katibu mkuu Dr. Josephine Ojiambo. Kutoka Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu tunaye ndugu yetu Mheshimiwa Judge Agostino Ramadhani. Mgeni kutoka Kenya ni Mheshimiwa Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Tunaye vile vile mgeni kutoka Nigeria, Alhaji Aliko Dangote. Mkuu wa ubalozi kutoka Saudi Arabia Mheshimiwa Wajihi Al-Tuaidi kwa niaba ya mfalme wa nchi hiyo. Shukran.